Watakatifu wa Mungu, kama mnavyoona, nimeshabomolewa kanisa. Wamenifanyia fujo, nilikuwa peke yangu. Wamenifanyia fujo kanisani, wamekuja na wauni, wamenibomolea madhabahu yangu, wamenibomolea kanisa langu. Nimefunga sana, nimeomba humu ndani, nimeomba humu ndani, Mungu ameonekana sana. Nimeomba humu ndani, Yesu ameonekana humu ndani. Wamenivunjia kanisa langu. Yesu uko wapi? Yesu, Yesu uko wapi? Wamenivunjia kanisa langu, wamenivunjia kanisa langu.
Jirani aeleza alichokiona kanisa likivunjwa huku mchungaji akipiga mayowe. Kufuatia picha mjongeo zinazoendelea kusambaa mitandaoni zikionyesha kanisa likivunjwa na tingatinga huku ikisikika sauti ya mchungaji wa kanisa hilo aliyetajwa kwa jina la Yusto akipiga mayowe. Wanahabari wetu Richard Bukosi na Neema Adrian walifika lilipokuwa kanisa hilo na kuzungumza na baadhi ya mashuhuda. Baada ya wanahabari wetu kuelekezwa eneo la tukio ambapo ni Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, walifika mpaka eneo hilo na kukuta waumini wachache na askari polisi wakijadiliana jambo fulani eneo la tukio. Wanahabari wetu wakiwa wanataka kujua kinachoendelea, kiongozi wa askari hao aliwazuia wanahabari wetu kufanya kazi yao na kuwataka wakae mbali na eneo hilo. Hata hivyo, wanahabari wetu wakiwa mita chache kutoka eneo hilo walizungumza na mmoja wa majirani wa eneo hilo aliyedai kuishi eneo hilo kwa zaidi ya miaka 20 na alishuhudia wakati kanisa hilo likivunjwa. Jirani huyo alisema eneo hilo lilikuwa na mgogoro wa pande mbili zilizokuwa zikivutana kuhusu uhalali wa umiliki, kila upande ukisema wenyewe ndio wenye haki. Mimi eneo hili nimeishi kwa miaka mingi sana, na hivi karibuni ndipo nilianza kusikia umeibuka mgogoro ambapo kuna familia mbili, kila mmoja ikisema eneo hili ni mali yake. Hivyo juzi nikiwa maeneo haya ndipo nikashuhudia tingatinga likibomoa kanisa hilo.
Hayo mengine sitaelewa zaidi, lakini niona greda amekuja kaanza kuvunja, na yule mama Kipala inaonekana walikimbia kule. Mimi mwenyeji na miaka 28, ila hapa ilikuwa la Fuso, ilo hapo lilikuwa la Fuso, ila sielewi kilichoendelea mbele. Lakini huku kulikuwa kwa Yusufu, ni kwa Dr. Bame ambayo ndio mlinzi mimi. Siku ile mwanzoni walikuwa nasikia tetezi kwamba mabouncer alikuja kuvunja, lakini wakawa wanasema tu kwa juu juu. Hata mama nadhani yule mama anayeishi pale akawa analiongelea kwamba tuna vita, ina maana kwamba kuna mabouncer wapo wamekomea njiani, na wengine waliokopa kwa sababu ni kanisa ambayo ni sehemu wanasali watu, umeelewa? Lakini tulishangaa kuna jamaa alikuja akatoa, kulikuwa na container ambalo nilikuwa la kwake alikuwa akidai. Wakamwambia kwa nini unatoa? Akasema hawa mabwana nawafahamu, watakuja kuvunja. Ilikuwa muda kama wa saa 1. Tukasikia greda, mengine hatuelewi. Ilikuwa majuzi nadhani, sitafuatilia kwa sababu sikuwa na issue na imejengwa nadhani karibu miaka hata huo watatu kwa makisio, lakini kwa sababu sina ushahidi zaidi kwa maandishi.
Wanahabari wetu walimtafuta mchungaji Yusto kwa njia ya simu ambaye alisikika kwenye video ya tukio hilo akipiga mayowe na kuomba msaada wakati kanisa hilo likivunjwa, lakini mchungaji huyo alikataa kupokea simu. Mwanahabari wetu alijitambulisha kwa mchungaji huyo kwa kutuma ujumbe wa maandishi na kumjulisha kuwa anataka kuzungumza naye kuhusiana na tukio hilo, ambapo yeye alijibu kwa ujumbe wa maandishi akisema aachwe, kwani kwa sasa bado hayuko sawa. Hata baada ya siku hiyo alipotafuta tena simu yake, kila ilipopigwa haikupatikana tena hewani. Habari hii imeandaliwa na Richard Bukosi na Neema Adrian.
Jamani, yani hii simu tangu niinunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.